Hebu mtu aniambie, kwani inagharimu shingapi? Inagharimu shingapi? Tujue inagharimu shingapi? Maana kuna vitu vinakera, vinaumiza. Sio, unanielewa? Kuna vitu vinaumiza. Tukasema wananchi, watu kama hawa, polisi kama hawa wa kipumbavu, polisi kama hawa wa kijinga ambao kikatiba hawaruhusiwi kufanya siasa, hawataki kuegemea upande wote. Tunafahamu kwamba wametuua tokea Oktoba 29, na bado kuna vitu vingi wanavifanya ambavyo wenyewe wanasema sio siasa, lakini wanafanya siasa. In short, hawa ndio ambao wanaongoza nchi. Kwani na sisi ikafikia kipindi, kwa sababu katiba haitaki hawa watu kufanya siasa, ikafikia mahali kwamba tunasema si wananchi wakifanya kitu kama hichi tunawashika na sisi, au tunawavamia na tunawapiga kwa sababu wameenda kinyume na sheria. Afu tupelekane mbele sasa huko, tuanze kushtakiana huko. Na sisi tuseme kwamba wameingia kwenye siasa na katiba hairuhusu wa kufanya siasa. Kwa sababu kushusha bendera ya chama fulani, na ili hali Samia unasema kwamba unatangaza kwamba sisi tuna demokrasia, hivyo vitu havivumiliki. Havivumiliki hivyo vitu. Kwa sababu hii ni siasa mnafanya. Kwa hiyo moja kwa moja mmevunja sheria. Kutoa bendera ya chama fulani, hiyo ni siasa umefanya. Ni kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria. Kwani inagharimu shilingi ngapi kwa nyinyi hicho nani, kwa nyinyi nani Chadema? Mimi sina chama chochote. Nyinyi inagharimu shilingi ngapi? Mkawashika polisi na nyinyi mkawapiga, mkawashusha na wenyewe. Inagharimu shilingi ngapi? Kwa sababu upumbavu ukiendelea kutazamwa, mwisho wa siku itakuja ni dhahiri kwamba tunaongozwa na polisi na sio nani, na sio vinginevyo. Huu ni upumbavu ambao itakiwa Tanzania wavumilie. Demokrasia inavunjwa, watu wanafanywa ndivyo sivyo, na bado watu wamenyamaza. Aya, wamekuja wanatoa bendera ya chama cha siasa, tena chama cha upinzani ambacho ni kikubwa, ambacho ni mpinzani mkubwa. Alafu na bado watu wanaangalia. Ifikie mahali wananchi mnasema kwamba okay, hawa na sisi tuwafanyie makamuzi, tuwapige. Tunawapiga, yani tunawapiga kwa sababu wamevunja sheria, na itakuwa na sisi tuwapige kwa sababu ni hadharani. Au wamevunja sheria hadharani, hawataki kuingia kwenye siasa. Hii ni siasa wamefanya. Hii ni siasa. Yaani hao inatakiwa ifikie mahali na sisi tunawapiga, tunawavua hizo nguo zao, tunawachapa viboko kama wananchi. Yaani tunawapiga, tunawapiga kweli. Na itafikia kipindi huo muda unakuja. Polisi, kuna muda tutawafanyia makamuzi. Kama Mungu aishivyo tutawapiga. Ni tulieni. Huu upumbavu mnaofanya huu hauvumiliki. Watanzania huu ujinga hauvumiliki. Hao wanafanya siasa. Jeshi letu linafanya, jeshi la JWTZ wanafanya siasa. Nani polisi wanafanya siasa. Sijui nani. Nini hiyo? Pumbavu.